Hello guys, habari. This is J Project Platform. Okay, leo natamani tuzungumzie cyber security au hacking. I'm used to hack vitu vingi, lakini kuna hii kitu imenipa interest kidogo. Nilikuwa zangu ninafanya penetration testing. Okay, napenda sana cryptocurrency sana kuliko I know about hisa na mambo kama hayo. So nimeanza hisa, sio this time, muda kidogo tangu January, so muda sana kihivyo, juzi tu hapo. So katika pitapita zangu nikaona hivi siwezi kufanya kitu kwenye hizi hawa tunaoita madalali wa hisa. Madalali wa hisa wana program zao, so wapo wachache tu hapa Tanzania, so wengi, sijui ni kumi na ngapi, sijui kama sijakosea. So nikasema hebu siwezi kufanya kitu kupitia hizo application zao hizo. Najua nikwambie kitu. Okay, moja ya kati ya dalali moja hapo nikakutana na vulnerability kubwa. Nikisema vulnerability maanake upenyo au upungufu wa ulinzi mkubwa mno. Unajua kitu gani unaweza kufanya? Actually hauwezi kuiba hela kabisa, lakini nini unaweza kufanya? Unaweza kuingia kwenye application yao ukidownload na ukajisajili na vitu vyako vyote, alafu ukafanya ukanunua hisa pasipo kulipia. Kivipi? Let's say umeingia kwenye kampuni then wana bei zao wameweka pale, umejisajili kabisa legal, lakini ukawa unataka labda NMB, labda hisa za NMB let's say 10, hisa za NMB kidogo ni bei bei, unataka 10, so means ukishachagua pale, ukishachagua share zako na vitu kama hivyo, itakubidi ulipie, si ndio? Lakini sasa unaweza kwenye sehemu ya kulipia uka trick alafu usilipe ukawa nazo hizo hisa. Unajua nini? I was surprised sana. Yaani ile time nafika pap, kitu hiki hapo boom. Unaona what is this? So kumbe naweza kufanya hii kitu, ila nimesikitika sana actually. Sitahitaji hiyo kampuni, sitawataja hao madalali cause actually almost wote niona ni kama companies, lakini hii inachangiwa na kutothamini ethical hacking. Mtu athamini hackers, anaona like wa kazi gani na wa nini, ndio madhara kama haya. Na sijui nini, sijui kama nimenunua au sijanunua, sijui. Guys, hacking ni ipo, hacking it's there, hacking ni issue. If you can access hackers, sio if, ni must to access. Hii kitu ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hakikisha kwenye kila kitu chako cha kimtandao, hata kama ni una account Facebook, Insta, hauhitaji kumwajiri hackers, lakini uliza, uliza, uliza. J Project Platform ipo kwa ajili hiyo. Tunatoa msaada, sometimes tunatoa ushauri, just ushauri tu, tunakupa ushauri, iki weka, iki usiweke, iki fanya, iki usifanye hiki, iki fanya hivi. Yaani kuna ulinzi ambao kampuni zinatoa, unaweza kuona like sasa hivi kuna two verification sijui nini, lakini hizo zote zipo tricked, yani zote zipo tricked. So hacking is real guys. Kama mtu una kitu chochote, una website, jamani, mtu ninamtajia bei ya website anasema mbona wengine wanatengeneza website hizi? Guys, hizo WordPress mnazozitumia okay, anyway, so nimetamani sana kushare kitu leo. Actually huu sasa hivi ni usiku. I was like wow, so sijui nini nifanye. Stay tuned guys, stay tuned more. This is J Project Platform, hands with universal technology.